Mapato ya halmashauri. Mungu awabariki sana kwa hilo. Ndugu zangu, leo tunafungua msimu wa mwaka 2024. Nafurahi tunaufungua msimu kitunguu kikiwa juu kwa maana ya bei nzuri, lakini niwapongeze sana wakulima kwa kutochoka kulima kitunguu. Kama alivyosema mchumi hapa, kila mkoa una zao lake na kila mkoa una shughuli yake ya kiuchumi inayofanya watu wake waendelee kuishi. Kwa kweli mnafanya jambo zuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze na kufahamu uwezo wako, nafahamu uwezo wenu hapa. Ukiangalia angalia hivi unaweza kuogopa, hivi mzee Mwanja anawezaje kutawala kundi lote hili? Na yeye anasema darasa la saba la kufeli. Ndugu zangu, uongozi ni talanta na wala sio akili ya darasani. Wako waliosoma na degree lakini hawawezi kukata na watu watano. Kwa hiyo kaka yangu, nikutoe hofu, huo ni uwezo umepewa na Mungu, endelea kuwatumikia watu. Lakini niwashukuru kwa namna ambavyo mmejipanga. Kwa kweli mmejipanga vizuri. Uongozi umeweza kuchanganua makundi mbalimbali, kila mtu kwa kazi anayoifanya hapa sokoni. Kwa hivyo imekuwa rahisi sasa nyinyi kukaa pamoja, kutambuana, kushirikiana, lakini kuchangia changamoto na fursa zilizoko kwenye soko. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, una kamati zako zinazokusaidia. Hiyo pia ni nzuri, ni ushirikishaji mzuri. Kila mtu anajua ninapaswa kufanya nini kwa wakati gani. Hii inaleta nidhamu, inaleta umoja, inaleta mshikamano miongoni mwenu, na kikubwa mmeongeza na mambo ya kijamii. Hilo pia ni jambo zuri, kwa sababu shida inakuja bila taarifa, na nyinyi mnakuwa mko tayari kusaidiana na kuinuana pale ambapo mmoja wenu anakuwa ametingwa. Mmefanya vizuri sana na naamini mtaendelea kuboresha ili yale maneno madogo madogo yasiwepo. Niwaombe katika hilo eneo la kijamii, wekeni utaratibu mzuri, muweke uwazi, muweke ukweli, ili kila anayeshiriki awe sehemu ya kufahamu nini kimepatikana, kimekwenda wapi na nani amesaidiwa. Lakini niwashukuru sana kwa namna ambavyo mnasaidia sisi kudhibiti mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza kuwa hujui, takwimu zako unazozitunza zinatuelekeza sisi kwamba hapo kuna nini. Tukirudi kwa wakusanyaji wetu tunajua moja kwa moja tumepigwa au tunakwenda pamoja. Niwashukuru sana, mnaweka kumbukumbu vizuri. Nirudi kwenu wafanyabiashara wa soko hili. Hapa ni ofisi au sio? Hapa ni ofisi sawa sawa na mchumi wetu anavyoamka asubuhi anaenda manispaa, na nyinyi hapa ndo mahali penu pa kupatia riziki, si ndo ofisi yenu? Naomba sana muithamini na muijali, kwa sababu ukitoka hapo itabidi uumize kichwa kwamba unakwenda kufanyaje ili uendeshe maisha yako. Na kwa sababu hapa ni ofisi, nami nikazie tena, tudumishe nidhamu, tufuate taratibu na sheria, lakini tufanye kazi kwa weledi. Kama kuna changamoto, ndo maana ya kuwa na uongozi, unazifikisha kwa uongozi, wala usijichukulie sheria mkononi, wala usimdharau mwenzio mwenye kundi lingine ambalo wewe unaona kundi lako ni bora kuliko la mwenzako. Lakini tutii sheria bila shuruti. Kama unatakiwa kulipa ushuru, lipa ushuru. Kama unatakiwa kuweka eneo lako safi, weka eneo lako safi. Lakini kama unatakiwa kutotumia lugha chafu na mambo yote yanayoleta uvunjifu wa amani, basi jichunge na mambo hayo ili kuleta amani ya mahali hapa. Hili ni soko la kimataifa kama ambavyo wenzangu wamesema, linaunganisha watu wengi, lakini ukiangalia unasema umataifa kwa wapi? Umataifa wake ni kwamba kitunguu cha Singida ni moja ya kitunguu bora duniani, na ndio maana unaona watu wanatoka Kongo, wanatoka Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Somalia, Komoro, Msumbiji, na sasa tunataka kiende mpaka Arabuni. Tutakipelekaje Arabuni? Tutakipeleka sisi wafanyabiashara wa soko hili kwa kuwa na lugha nzuri, kuwa na huduma nzuri, kuwakarimu wageni, ili soko hili litangazike na watu wa dunia nzima waje wanunue kitunguu chetu hapa.
Ya awamu ya sita inatambua ubora wa masoko, umuhimu wa kuwa na mahali pazuri pa kufanyia kazi, na amesema katibu wangu hapa kwamba amekuwa akilalamika juu ya huduma za hapa. Ni kweli na mimi nakubali, soko halifanani kama vile ambavyo tunaliita jina lake, si kweli? Lakini kama halmashauri kila mwaka tumejitahidi kuwa tunarekebisha yale mapungufu madogo madogo. Kwa nini tulikuwa tunafanya hivi? Ni kwa sababu tulikuwa tuna mpango mkubwa na soko hili. Hivi ninavyoongea, mwaka huu tayari tumeanza mkakati wa kulijenga soko la kimataifa hapa Misuna,
Piga makofi sana tu.
na tayari washauri wa mradi wako hapa Singida. Inawezekana miongoni mwenu mmeshaulizwa na watu ambao mnawaona wanapita pita. Sisi halmashauri tumeelekeza tunataka soko la namna gani, lakini watarudi na kwenu kwa mtu mmoja mmoja atakayepata bahati ya kuulizwa, na nyinyi mchangie mawazo wenu kwamba soko lenu mnalitaka liweje, ili kwa pamoja tuunganishe fikra, tutengeneze soko zuri, soko ambalo halitakuwa na malalamiko ya choo wala dampo wala maeneo ya kuchambua wala maeneo ya kupakia wala maeneo mengine yoyote. Ni sisi na nyinyi tutapanga mpango wa soko letu lijengwe vipi. Na natamani soko letu lijengwe lituwezeshe sisi kuuza na kutunza kitunguu mwaka mzima, ili mtu auze anapofikiria yeye kuuza. Leo hii kuna mtu analima kitunguu anakiuza kwa bei ya kutupa kwa sababu tu hajui akitunze vipi ili auze wakati kinahitajika, si kweli? Sasa tutengeneze soko ambalo mkulima atakuwa na nafasi ya kutunza mzigo wake na kuuza wakati ambapo anaona kuna hitaji la vitunguu. Kwa hiyo tushirikiane mawazo mazuri ili tutengeneze jambo zuri ambalo litakuwa faida kwetu sisi wafanyabiashara na serikali yetu kwa ujumla. Tunaelewana eh? Hili la mageti amesema mwenyekiti. Mwenyekiti, swala la mageti ni gumu sana. Anaweza mtu akapakia mzigo analipa nusu, nusu hajalipa. Kweli si kweli? Lazima akaguliwe getini. Akigundulika na mzigo mkubwa kuliko risiti alionayo, ni lazima alipe. Ikitokea mtu yuko sahihi, nyinyi msikimbie kwa mkuu wa mkoa. Kama ni geti la manispaa, nipigie mimi, mpigie mkurugenzi, jambo hilo litafanyiwa kazi. Lakini kwa wale wanaopita kwa kutoa rushwa kwenye mageti, tutawaelekeza mgambo wakague risiti. Haiwezekani mwingine alipe mwingine aingie free, si ndio eh? Kama ya mamoko alisha mgambo kule magetini, sisi tutaichukulia hela yake hapa. Tufanye kazi kwa kufuata sheria. Sheria inakusema kwamba ukate ushuru wa mazao yako, kata ushuru, utakuwa huru, hakuna mtu atakusumbua. Tunaelewana ndugu zangu? Na siku zote ukifuata sheria utaona maisha yanakuwa mazuri, lakini ukitaka kupiga kona kila siku utakuwa mtu wa kulalamika, nime, kitu ambacho kitakuchelewesha. Niwaombe sana tudumishe amani ya mahali hapa. Tuna vitabia tabia vyetu, tujaribu kujizuia. Kama ni mlevi, hebu jaribu kujizuia muda wa kazi. Kama ni mwizi, hebu ogopa ogopa ili uweke amani ya wenzako. Lakini ukarimu kwa watu wote, si wote watu wa manispaa hapa. Wapo watu wanatoka vijijini, Iramba, Mkalama, wanaleta mzigo yao hapa. Wengine pengine ni mara ya kwanza kufika hapa. Msichukulie fursa ya kuwanyanyasa na kuwaibia. Wasaidieni ili kesho walete mzigo. Wako watu wanatoka nje ya nchi, wengine hawajui hata Kiswahili. Anakuongelea Kilingala, anaongea Kiingereza. Mtafute mkalimani, mfanye biashara, mfanyie kwa wema ili kesho arudi soko letu litangazike. Tunaelewana? Leo tunakwenda kuboresha soko hili, tutaweka na barabara za lami kuzunguka soko. Wasaidieni watu wa magari waingie vizuri, wapakie. Barabara zote zinazozunguka soko zitakuwa za lami. Tutaweka maeneo ya huduma za jamii kama ni vyoo, kama mama ntilie, kadri tutakavyoona inafaa, ili hata wageni wakija waone kwamba huduma zote zipo, huduma za kifedha zipo, huduma za kijamii kama vyoo, vyakula vipo, ili watu wajisikie wako vizuri. Niombe pia tudumishe amani na majirani zetu. Wakati mwingine wanakaraika kwa fujo zetu, wanakaraika kwa kutotunza usafi.
Lakini nao ni binadamu, wanahitaji kuheshimiwa, si ndio? Tuwaone majirani zetu kama ndugu, tusiwasumbue. Lakini jingine, mambo yote yanajadiliwa, hakuna jambo linalokwenda juu kwa juu, si ndio? Mna uongozi wenu wa makundi, mna kamati zenu, lakini mna uongozi mkuu, na sisi tuko manispaa. Jambo lolote likiwa shida, tujadiliane, msichukue sheria mikononi, usigomee kitu. Kama unaona kiendi, kifikishe mahali kijadiliwe, kipatiwe ufumbuzi. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu? Msimu oye! Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inatambua kwamba ili nchi iendelee lazima tuanze na kilimo. Imeweka bajeti kubwa sana katika kilimo, na ndio maana unamwona sasa kilimo anasimama hapa anasema kuna skimu za umwagiliaji zitakuja. Hii ni kumwezesha mkulima asilime mara moja. Si unajua Singida msimu wetu wa mvua ni mara moja, eh? Sasa tunakwenda kuwa tunalima mara tatu au mara nne kwa mwaka kutegemea na zao na muda wa kuvuna zao hilo. Niwaombe wakulima tuitumie hiyo fursa vizuri. Serikali itachimba visima katika vijiji vyote ambavyo vinaonekana vina uwezo wa kulima kwa kumwagilia. Kwa hiyo hapa kitunguu hakitakauka. Leo huyu anavuna, mwingine kapanda, mwingine anapalilia, mwingine anaweka dawa. Lakini kuna ruzuku za pembejeo za kilimo, hasa hasa mbolea. Kuna mbolea za kupandia kama sijakosea, lakini kuna mbolea za kukuzia, lakini kuna mbolea za kunenepesha kama mazao ya vitunguu, viazi na mihogo, mazao ya mizizi. Ziko mbolea za kunenepesha. Tutumie fursa hiyo ili tutoe kitunguu kizuri, lakini tulime mara tatu kwa mwaka. Mimi sidhani kama kuna mwananchi wa Singida atabaki maskini kama ataitumia fursa vizuri. Lakini kama alivyosema ndugu yangu wa vipimo, tuzingatie sheria inayotuelekeza juu ya ujazo wa kitunguu. Tumekubaliana ujazo usizidi kilo 100, na hii ni kwa nchi nzima. Mwaka jana nilipata malalamiko, anasema sisi wengine nje huko wanapima kilo 100, Singida tunapima kilo 120. Tulikuwa tunaharibu soko. Lakini mkizingatia vipimo ni faida kwa mkulima, ni faida kwa mchambuaji. Manake mchambuaji alikuwa anachambua rumbesa na anahesabiwa gunia, si ndio? Leo atachambua kilo 80 itahesabiwa gunia. Lakini mchoraji alikuwa anachora magunia 10 atachora 15. Mpakiaji alikuwa anapakia magunia 50 atapakia magunia 100. Na vivyo hivyo na sisi tulikuwa tunapokea magunia labda 3,000, tutapokea ushuru wa magunia 5,000. Kwa hiyo kila mtu atanyanyuka. Jambo hili halifurahishi sana kwa wafanyabiashara wa mwisho ambao wao wanategemea wajaze rumbesa ili wakagawa wapate faida kabisa. Lakini kwa sababu ni sheria, niwaombe sana muisimamie, na sitegemei kuletewa kesi ya mtu analalamika eti amekamatwa kwa sababu tu ya ujazo. Wako wengine wakikamatwa ndio wanaanza kufikiria meya yuko wapi, nimwombe anisaidie. Lakini umevunja sheria, unahitaji msaada wakati umevunja sheria. Kwa nini usifuate sheria ili uepukane na hayo mambo? Sisi kama halmashauri tuko tayari kushirikiana na nyinyi, na niwapongeze, tunashirikiana vizuri, hakuna mwaka tumeshindwana. Naamini sasa tunakwenda kufanya vizuri zaidi na tunaenda kuweka ushirikiano mzuri. Kila mahali penye faida hapakosi changamoto, kila mahali penye watu wengi hapakosi mambo, si ndio? Niwaombe sana tuchukuliane. Mimi mnaponiona nimesimama hapo mbele sijakamilika na mwenzako hajakamilika, mshauriane kwa upendo, labda yule aliyoshindikana basi mumchukulie hatua, lakini sitegemei vurugu, sitegemei fujo, ninategemea mashirikiano mazuri, mahusiano mazuri, na tuendelee kuwasiliana pale ambapo pana changamoto. Na amesema mzee Kisuke hapa, kukiwa na harusi mtu anamwangalia musida tu, amwangalii shehe, si ndio eh? Sasa mmekalia misida hapo, alafu mimi naongea kila saa, naona hatutaelewana sana. Lakini kikubwa niwaombe ushirikiano wakati huu wa biashara zenu wa msimu, lakini niwaombe ushirikiano wakati mradi unaendelea hapa ili jambo letu likamilike.
Mheshimiwa Rais anawapenda sana wakulima. Mheshimiwa Rais anawapenda sana wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais anawapenda sana wananchi wake katika nyanja mbalimbali. Kwa hivyo tumuunge mkono kwa kufuata sheria.